Na amani kama sote tunavyofahamu ni mtaji wa ustawi wetu wa kiuchumi. Watu sasa wanaweza katoka wakaenda kwenye mashamba, wakaenda kwenye maofisi, wakaenda kwenye biashara kwa sababu kuna amani. Ikitoweka hiyo au isipokuwepo, maendeleo yetu na ustawi wetu utaporomoka ghafla. Niwashukuru sana kwamba Kigoma hii inayoendelea ina mchango mkubwa sana unaotokana na kazi hii kubwa mnayofanya ya kuhubiri amani ya mkoa wetu na amani ya nchi yetu. Lakini pia niendelee kuwashukuru kwa sababu ya kuendelea kuwaombea viongozi wetu, jambo ambalo hata leo pia mmelifanya. Tunafahamu wana mambo mengi sana yanayowasonga na hakika wanahitaji sana maombezi ili Mungu aendelee kuwapa hekima, aendelee kuwapa busara, waendelee kutusimamia sote ili nchi yetu izidi kusonga mbele kimaendeleo. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa niaba yao kwa namna ambavyo mmeendelea kuwaombea bila ya kuchoka. Kuanzia wakati ule tulipokuwa kwenye mchakato wa uchaguzi, tumefanya uchaguzi, na hata tulipokumbwa na msiba mkubwa kabisa wa kitaifa wa kumpoteza rais wetu mpendwa wa awamu ya tano, Mheshimiwa hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Haikutosha hiyo pia, lakini tuliendelea pamoja na huzuni tuliyokuwa nayo kuomba kila mtu kwa dini yake ili Tanzania iweze kupita salama katika kipindi cha mpito, jambo ambalo kwa kweli sisi wote ni mashuhuda. Nchi yetu haikutetereka, na baadaye tukampata rais wetu mwingine akaapishwa, akashika usukani wa kuiongoza nchi yetu, na nchi yetu iko salama na anaendelea vizuri kuliongoza jahazi la uongozi wa Tanzania. Kwa upande wa serikali, tuendelee kuwaahidi kwanza kuendelea kushirikiana na viongozi wa dini mbalimbali katika kuiongoza nchi yetu, lakini pia tuendelee kutoa ile ahadi ambayo wenzangu wameshaisema kwamba tunathamini sana mchango wa viongozi wa dini mbalimbali katika ustawi na katika maendeleo ya nchi yetu, na tuko tayari kuendelea kupokea ushauri ili tuendelee kuiongoza nchi vizuri. Kama tunavyofahamu sote, na sisi hapa tumetoka kwenye bajeti, na bajeti kubwa sana ya wizara yetu huwa ni kuhakikisha kunakuwa na amani ya kutosha katika maeneo yetu. Kwa hiyo bajeti hiyo itatusaidia sisi watumishi wa serikali kuendelea kufanya doria ya mwili kwa ukamilifu wake, lakini ambayo pia haiwezi kutuletea amani ya kweli kama doria ya roho haitafanyika. Tuwaombe sana, manake bunduki yake na mizinga na vifaru vya uongozi na wa doria ya kiroho vyote havipatikani kwa mkuu wa mkoa, vinapatikana kwa viongozi wa dini mbalimbali ambao kimsingi wao ndio wanaotuongoza kiroho. Tuombe na nyie muendelee kuzidisha mapambano, kuzidisha doria na kuzidisha maelekezo kwa upande huo wa doria ya kiroho, ili itupe sisi wepesi. Wale wachache ambao watakuwa hawajaguswa wala kuwasikia ndio tushughulike nao. Kwa hiyo hata kama tuna bajeti kidogo, lakini kama watu wanaelewa, kama watu wanawasikia viongozi wao wa dini, hata ile kidogo inatosha. Tunaamini mkifanya kazi sana na kwa nguvu zote, na ambayo kwa kweli najua mnafanya, hatutaendelea kuomba magari mengine ya polisi, hatutaendelea kuomba risasi nyingine, hatutaendelea kuomba tuongezewe askari, kwa sababu tayari kwa kweli tutakuwa hatuwahitaji sana, maana kwa upande huu mwingine umefanya kazi ya mafanikio makubwa.